Osaka, mji uliopotea, sehemu ya 5. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Princess Linda alikuwa amemwagiza Josh kwenda kumwekea ulinzi Bwana Alexandra katika kile chumba cha mateso alichowekwa. Lakini Alexandra alienda kwa nia tofauti kabisa ambayo ilikuwa ni kwenda kummaliza Alexandra ndani ya chumba kile. Nini kiliendelea? Tunaendelea katika sehemu ya 5, Osaka, mji uliopotea. Kumbuka simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mtunzi wa simulizi hii ambaye ni Alexandra wa Milazo kwa nambari yake ya simu 0689 092 982 au ukawasiliana nasi Simulizi Mix kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Nini kiliendelea? Tuendelee katika sehemu ya 5, Osaka, mji uliopotea. Josh alimkuta Alexandra amejinamia. Alimshika kichwa akamuinua ili kumwangalia usoni. Aliongea lugha tata ambayo Alexandra hakuweza kumuelewa. Zaidi alimuona Josh akichomoa kisu ili ammalize kabisa. Lakini kabla Josh hajafanya kitendo hiko, alipigwa ngumi moja ya tumbo iliyompelekea kusukumwa mpaka nje. Akiwa na minyororo ambayo alifanikiwa kuikata, akasimama mbele ya Josh ambaye muda ule alikuwa akitoto kama maumivu. Binti mfalme pamoja na walinzi wengine ambao walikuwa wamesimama kwenye kilele cha ile jengo refu walistaajabu kuona Josh akiwa chini akigumia maumivu. Alishindwa kuelewa ni jambo gani hasa ambalo lilipelekea wawili hao kupigana. Josh hakutaka kupoteza heshima yake aliyokuwa amejengea kwa muda mrefu, hivyo upesi upesi alisimama na kuanza kukabiliana na Alexandra, binadamu ambaye alionekana kuwa ni goigoi, yani hauwezi jambo lolote, ila uwezo aliokuwa nao muda ule uliwaacha midomo wazi. Patashika nguo kuchanuka ilizuka mara pale na kila mmoja alionyesha ujuzi mkubwa, lakini mwisho wa mpambano Josh alipigika vibaya mno, kwani Alexandra alikuwa na nguvu nyingi sana. Vile vile mwili wake ulikufa ganzi kiasi kwamba hakuhisi maumivu yoyote pindi alipokuwa akipigwa na Josh. Jopo la wananchi wa Mozana lililobahatika kushuhudia pambano ule lilishangaa sana anguko la Josh. Mfalme naye alimshangaa sana Alexandra kwa kile ambacho alikuwa amekionyesha. Kijana wake kupokea kipigo lilikuwa ni jambo tata kuwahi kulishuhudia. Kimasihara tu Alexandra akajizolea umaarufu. Mfalme wa himaya ya mji wa Mozana akamwamini, akampa cheo na kuwa ni mmoja wa wanajeshi wake wa kulinda ngome, huku akimshusha cheo Joshi. Jambo hilo lilimuuma sana Joshi moyoni. Aliamini kuwa kitendo cha Alexandra kuingia katika kikosi inaweza kumwekea shida kwenye kutimiza ndoto yake. Joshi alimpenda sana Rinda, binti mfalme, ingawa alishindwa kufikisha hisia zake kwa binti huyo mrembo. Kwa hiyo, kwa namna ambayo aliona jinsi Rinda anavyomthamini Alexandra, akahisi kuwa muda wote ule wawili hao wanaweza kuanzisha mahusiano. Heshima kubwa aliyoipata kwa kumwadabisha Josh, alipewa sehemu nzuri ya kulala. Sifa zake zilitambaa kwa kasi katika mji wote wa Mozana. Hakuwa mateka tena, aliaminika vilivyo. Baada ya kulala na kuamka, alishtuka akijikuta yuko sehemu tofauti na alijiona yupo kwenye chumba kizuri chenye hadhi kubwa. Niko wapi hapa? Alijiuliza Alexandra, na wakati huo akinyanyuka kwenye kitanda akasogelea kabati ambalo lilikuwemo mule kwenye kile chumba. Ni kabati la zamani sana. Lilipambwa na nembo mbalimbali za ajabu na za kushangaza. Nembo hizo zilitafsirika kuwa ni watu wakiingiliana kinyume na maumbile. Kwenye mlango wa lile kabati aliona funguo ikining'inia, wala hakuona taabu wala uoga. Akaifuata funguo ile kisha kufungua mlango. Alipofungua akaona kuna vitabu kadha wa kadha vilionyesha kujaa vumbi sanjali na buibui kuweka makazi yao. Akahitaji kujua kabisa undani kuhusu vitabu vile, lakini alipopeleka mkono wake ili achukue kimoja, alipigwa na shoti. Upesi upesi akarudisha mkono nyuma sambamba na mlango kujifunga, ikiwa muda huo huo binti mfalme aliingia chumbani mule akiwa na wingi wa tabasamu. Nje kuna shangwe, kuna mamia ya watu wanaotaka kuona shujaa uliweza kumwadabisha Josh vilivyo, aliongea Rinda. Alexandra akageuka kumtazama.
Hakujua nini Linda anamaanisha, na wakati huo huo nje zikasikika sauti zikimtaja kwa jina la shujaa kwa nguvu zote. Mbali na Josh kuaminika kwa mfalme wa Mozana, vile vile alichukiwa karibu na watu wote waishio katika mji ule, hasa hasa kutokana na ubabe aliokuwa nao. Hakuwa na chembe hata ya huruma kwa kila aliyeleta mzaha. Mfalme alimtumia kwa kazi kadha wa kadha, hasa zile za mauaji kwa mtu atakayekiuka taratibu na sheria za kuishi katika mji huo wa Mozana. Toka ndani ukaangalie, wapungie hata mkono, aliongeza kusema Rinda. Alexandra alikuwa bado katika sintofahamu kuwa moyoni mwake. Alishindwa kujua alimpiga vipi Josh ili hali anaonekana ni mtu hatari. Lakini wakati hayo yakiendelea, mara ghafla hali ya hewa ya Mozana ikaanza kubadilika. Radi ikararua mnara mkubwa uliokuwa kwenye mji ule. Tetemeko la ardhi likazuka. Alexandra alishtuka sana, lakini Rinda akamtoa shaka na kumwambia kuwa hiyo hali hutokea mara kwa mara na baadaye hutulia. Kwa nini huwa inatokea? Na nembo hizi namna hii huwa zinamaanisha nini? Alexandra aliuliza. Princess Linda akaangua kicheko kwa madaha kisha akasema, kuna mengi unatakiwa kuyafahamu ukiwa hapa Mozana, lakini kwa sasa toka nje uone jinsi watu wa Mozana wanavyokuhusudu. Alexandra akatiopi. Alitoka nje ya kile chumba. Alifurahia kuona jinsi watu wa Mozana walivyomkubali kwa kiasi kikubwa. Lakini pia jopo la wanajeshi wa mji huo halikusita kumpa heshima kwa kuungama. Jambo hilo lilimuuma sana Joshi, na ndipo alipoamua kuchukua uamuzi wa kuondoka katika mji huo. Alipotea kabisa, ingawa aliacha ujumbe kuwa atarejea muda usiojulikana kuja kuangusha utawala wote wa Mozana, akianza na mfalme kisha Alexandra. Alichukua farasi wake akaondoka kwa kasi ya ajabu na kuacha mji wa Mozana, Alexandra akiwa ndio habari ya mjini. Lakini wakati Josh anatoweka upande wa Alexandra, yeye alikuwa bado kwenye mabano. Alishindwa kujua kama kweli aliweza kukabiliana na Joshi. Polepole moyoni akahisi wale wadudu waliokuwa wakimshambulia kwenye chumba kile cha mateso alichofungwa huenda wakawa wamechangia kumpa uwezo wa ajabu. Aliamini hilo kwa asilimia kadhaa, ila akahitaji kufanya utafiti mkubwa wa kina. Alijishangaa safari hiyo kuelewa kile wakiongeacho watu wa mji ule, kwani alikuwa haelewi lugha wanayozungumza, lakini sasa alielewa, ingawa hakujua ni aina gani ya lugha wanayoiongea. Hatimaye aliishi kwa amani. Alifuata taratibu zote za Mozana, akapata kujua mengi sana kuhusu mji ule. Alipigwa muhuri ambao ulimtambulisha yeye kuwa ni mmoja kati ya watu waliopotea na kuishi maisha mapya kwenye mji usioonekana kwa macho ya kawaida. Moja ya mambo ambayo Alexandra aliyagundua ni mji huo uliwahi kuwepo kwenye uso wa dunia, lakini ulipotezwa kwa gharika ya moto baada ya Mungu kuchukizwa na maasi ambayo walikuwa wakiyafanya wakazi wa mji ule. Hawakutii agizo la Mungu wao, waliendekeza anasa kila aina, hawakujali ibada. Zaidi, dhambi kuu iliyomtia hasira Muumba ni ile ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, yaani ushoga na kusagana upande wa wanawake. Mozana waliusudu dhambi hiyo na hawakuwa tayari kuiacha, ndipo Muumba akapoteza mji huo kwa moto kwa dhumuni la kukiangamiza kizazi hicho hatari. Na zilitumika dakika 3 tu Mozana kupotezwa. Harufu ya damu ikatapakaa. Ni miaka dahari iliyopita, karne na karne. Baada ya kukaa kwa muda mrefu Mozana, hatimaye Alexandra akajikuta akijisahau. Alisahau kuwa ana safari ndefu sana mpaka pale Davis alipomtokea kwa njia ya ndoto na kisha kumkumbusha. Tena aliongea kwa ukali na msisitizo mkubwa. Alexandra, sifa na jina ulilolitengeneza hapa Mozana zinakulevya. Najua kuwa tayari umeufahamu mji huu japo kwa asilimia ndogo sana. Kumbuka jukumu lako. Tambua kuwa wewe ni mfungwa. Unatakiwa kunyongwa Alexandra, na vile vile unahitaji kuishi ili urudi nyumbani kwenu ukiwa hai. Hapa ulipo ni nusu mfu. Uwezo unao kurejesha duniani na adhabu yako ikawa iko pale pale.
Unakaa tu na wala hujui kuwa mji huu wakati wote ule utaangamia? Hawa unaoishi nao sio watu kijana. Hizi ni roho za watu walioangamia. Nenda Osaka, ondoka mara hapo, sio salama. Alifoka Davis, na wakati huo huo Alexandra alizinduka kutoka usingizini. Alistaajabu alipojikuta kwamba ilikuwa ni ndoto, na mara nyingi aliziamini ndoto zake. Hivyo hakutaka kulipinga suala hilo la mji huo kuendelea kupotea, kwani tayari alikuwa ameshajua sababu za kuangamia kwa mji huo. Ni laana na si vinginevyo. Mozana palikuwa na utulivu mkubwa, hapakuwa na usiku wala mchana. Muda wote hali ya hewa ilikuwa ni ya aina moja. Walilala kwa kufuata kengele kubwa iliyokuwa imetundikwa kwenye mnara mrefu. Ndoto ile aliyoota muda mfupi uliopita ilimfanya asiendelee tena kuuchapa usingizi. Hivyo basi kwa mara nyingine akafungua kabati lenye nembo mbalimbali za ajabu ajabu. Kwa mara nyingine tena akaviona vile vitabu chakavu. Vilikuwa ni vitabu zaidi ya 4. Kwa hofu akakamata kitabu kimoja. Ajabu, safari hakupigwa shoti na ilikuwa ni jambo jema upande wake. Aliachia tabasamu bashasha kimoyomoyo akajisemea, nafikiri huu ndio muda mwafaka wa kuelekea Osaka. Muhuri huu umenifumbua mengi. Nimewakumbuka wadogo zangu, lakini pia nimekumbuka nchi yangu, ndugu jamaa na marafiki. Sioni haja ya kuendelea kuishi Mozana. Naishi na roho ikiwa mimi ni nusu mfu. Alipokwisha kujisemea hayo, akaangua kicheko cha madaha huku akiendelea kufunua kurasa za kitabu kile alichokikamata. Lakini baadaye alikirejesha baada ya kuona kitabu hicho kinaelezea katiba, sheria na taratibu za Mozana. Sasa alichukua kitabu kingine. Ndani ya kitabu hicho cha pili akapata kugundua kuwa kinaelezea mji wa Osaka. Naam, Osaka. Alifunua kurasa haraka haraka. Ghafla akaona ramani ya mji huo, lakini pia una kila changamoto jinsi ya kupenya na kukanyaga ardhi ya mji huo. Basi Alexandra hakuona haja ya kupoteza muda. Upesi akachukua karatasi na kucharaza maneno kwa kutumia wino unaotoka kwenye mwiba wa mnyama nungunungu, kisha akaibandika kwenye ile kabati. Aliacha ujumbe fulani. Sasa akachukua kibegi chakavu kilichokuwemo ndani ya kabati hilo. Kila kitu kilipokuwa tayari, akasimama kwenye dirisha akatazama usalama wa Mozana. Hakika mji ulikuwa umetulia. Ajabu, hakuonekana hata mlinzi mmoja aliyekuwa akilandalanda labda. Akiwa na kibegi chake mgongoni kilichohifadhi kitabu kile chenye ramani ya kuingia Osaka, alitumia kamba kushuka chini ili kutoweka kwa kutoroka. Lakini kabla hajakanyaga ardhi, ghafla ikashushwa panga ikaikata kamba ile. Muda mfupi baadaye, kengele ya kuashiria hatari ikagongwa. Je, alitusua? Tuendelee kujua nini kiliendelea. Mlio ule wa kengele ulisikika mji wote wa Mozana. Tayari jeshi lilikuwa kamili gado. Aliyeshuhudia mtu akishuka kwenye chumba kile alichokuwa kikitumia Alexandra akaongoza jeshi lile kufika eneo la tukio. Akiwa na wingi wa maumivu sababu ya kudondoka chini, Alexandra akajikakamua. Mbele ya macho yake aliona farasi mashuhuri aliyekuwa akimtumia kipindi chote alichokuwa Mozana. Upesi upesi pasipo kupoteza muda alimrukia juu yake kwa mgongo, kisha akampa uhuru farasi yule wa kuchanja mbuga kuondoka ndani ya ile ngome ya Mozana, ikiwa ndio mwanzo wa safari yake kuelekea Osaka, na baada ya kukaa Mozana kwa kipindi kirefu kweli. Mlio wa kipenga ukapaza. Ishara hiyo ilitosha kuamuru lango kubwa la kuingia Mozana kufungwa. Alexandra alijua fika ishara hiyo iliashiria nini, hivyo alimchochea farasi wake aongeze kasi, naye akatii. Nyuma aliacha vumbi, ikiwa jopo la wanajeshi wasiopungua 500 lilionekana kumfuata nyuma, huku akirusha mishale yao ambayo nayo haikuweza kumdhuru wala kumdhuru farasi wake. Lango la Mozana lilikuwa ni zito sana, lilitegemewa kufunguliwa na kufungwa kwa kutumia kamba. Wanaume wasiopungua 80 ndio hulifungua na kisha kulifunga. Ilikuwa kama bahati kwa Alexandra siku ile.
kwani lango lilifunguliwa mapema kabisa tofauti na utaratibu. Piga huyo asivuke lango! Amri moja ya mwanajeshi ilisikika na aliwaamrisha wanajeshi wenzake waende kumshambulia Alexandra ambaye kwa muda ule alimfanya farasi wake kutii na kuchanja mbuga vilivyo. Kibegi chake chenye kitabu kitakachomwezesha kufika Osaka kilikuwa mgongoni, kilipepea tu. Aligeuka kuangalia ni wapi lilipofika jopo lile, lakini hakuweza kuwaona shauli ya vumbi kubwa kutamalaki kwenye ardhi ya mji ule uliokuwa umejaa laana. Lango lile polepole likakaribia kufungwa ikiwa Alexandra bado hajafanikiwa hata kulikaribia. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio. Aliogopa na kuhofia kupotezwa moja kwa moja pindi atakapokamatwa na jeshi lile kwa sababu ameshaonyesha usaliti. Upande wa pili, Linda binti mfalme aliingia kwenye chumba cha Alexandra himahima. Alishtuka baada ya kutomkuta. Alijua fika ndo yule anayekimbizwa na jopo la wanajeshi wa baba yake. Aliumia na alidondosha machozi kwani alimuhitaji. Aliamini kuwa Alexandra anaweza kuwa mpenzi wake wakati wowote ule, kwani alitokea kumpenda toka wakati ule alipokamatwa akiwa kama mateka, na hiyo ikawa ndio chanzo cha kumwokoa kwenye himaya ya kifo, sababu raiti kama asingemtetea mbele ya baba yake, basi Alexandra angepoteza muda ule ule aliyokanyaga ardhi ya Modhana akiwa kama mateka. Aliketi kitandani akajiinamia. Alijihisi mkosefu mbele ya baba yake, kwani yeye ndio aliyemwaminisha mfalme kuwa Alexandra ni binadamu mwema, anaweza kuwa msaada mkubwa kwa siku za usoni. Binadamu amfadhiliki, alijisemea kwa jazba Rinda, akayafuta machozi yake. Macho yake yalitazama kwenye kabati lililokuwa linahifadhi vitabu vile mbalimbali. Aliona ujumbe umeandikwa kwenye mlango wa kabati, na kabla hajafungua mlango ule alibandua karatasi ile iliyocharazwa maandishi, kisha akafungua mlango. Alipigwa na butwaa baada ya kuona utofauti. Alipekua pekua na akagundua kuwa kitabu kimoja hakipo, nacho ni kile ambacho kilihifadhi siri nzito tofauti tofauti, ikijumuisha Mozana pamoja na Osaka. Mshenzi sana huyo, nitamwambia nini baba yangu? Aliongeza kujisemea Rinda, na alipogundua kwamba yule binadamu aliyemtetea akamwamini, sasa amemwingiza matatizoni. Lakini wakati binti mfalme akilaani kitendo hicho alichokifanya Alexandra, mara ghafla baba yake aliingia. Mfalme alikuwa amekasirika, kitendo ambacho kilipelekea macho yake kubadilika yakiwa mithili ya macho ya paka pindi anapotazama mwanga. Tazama Rinda, umefanya nini sasa? Mfalme alihamaki. Rinda aligeuka kumtazama. Aliogopa, alitetemesha nyama za midomo yake kwa uoga, huku machozi nayo yakiendelea kushuka doado. Sasa alifikia kumwomba msamaha baba yake, lakini akahofia zaidi pindi baba yake atakapogundua kuwa Alexandra ametoweka na kitu muhimu sana kwa maisha yao ndani ya mji huo, na si kitu kingine bali ni kile kitabu chenye ramani na thiri za mji uliopotea, mji wa Osaka. Najua nimekosa kwako baba, naomba nisamehe na kuomba sana. Rinda alishuka chini akapiga magoti chini sambamba na kuomba msamaha. Mfalme aliishia kumtazama tu hata aseme jambo. Alikuwa na hasira kuu. Nilijua huyu sio mtu wa kuachwa. Uliniamilisha ujinga Rinda. Sio kirahisi hivyo. Nimempoteza shujaa wangu Joshi kisa mpuzi wako. Sasa basi, omba jitihada za jeshi langu lifanikiwe. Akamatwe yule kiumbe, tofauti na hivyo utatia adabu tu. Aling'aka mfalme. Maneno hayo aliyasema kwa jadhbu akimtazama binti yake pale chini miguuni pake. Alimnyoshea kidole cha ghadhabu kisha akatoka mule chumbani haraka haraka, huku akimwacha binti yake akiendelea kulia kwa uchungu. Na punde si punde akanyanyuka, akachukua karatasi ile yenye maandishi aliyokuwa ameacha Alexandra, kisha akaisoma. Upande ule wa Alexandra mambo yalikuwa yamefika hatamu. Hatimaye alianza kulikaribia lango lile, wakati huo huo ikisalia eneo dogo sana lango lile lifungwe. Alizidi kumchochea farasi wake, alionyesha umahiri wa hali ya juu. Lakini kabla hajatoweka kwenye ngome hiyo, ghafla mikuki zaidi ya 40 ilitua mbele yake. Farasi akagoma kusonga.
Alilia huku akinyanyua miguu yake, ishara tosha iliyomfanya Alexandra kugundua kuwa mnyama huyo ameingiwa na uoga, hataki kusonga mbele ili kuliepuka jeshi lile ambalo lilimjia kwa ghadhabu. Twende bwana wewe, Alexandra aliongea, na wakati huo akigeuka kutazama nyuma. Kutokana na vumbi kubwa lililokuwa nyuma yake hakupata nafasi hata ya kuwaona wanajeshi wale walipokuwa wamefika. Alisikia vishindo tu. Alichoka, alishikwa na hasira, ikiwa muda huo farasi yule alipigwa mshale wa mbavuni. Alilia mara moja akaanguka chini na papo hapo alipoteza maisha. Cha ajabu ni kwamba aliyeyuka farasi yule akawa majivu meupe kama alivyokuwa akifanana rangi yake. Wow, liwalo na liwe. Mimi ni Alexandra, kidume niliyejitolea kupambana kwa hali na mali. Kamwe sitaki kukata tamaa. Acha iwe. Huku akihema haraka haraka na kujisema maneno hayo, sasa alishusha pumzi ndefu kisha akatimua mbio kuliwahi lango lile. Alikimbia sana, alianguka na kisha kunyanyuka, safari ikaendelea. Alikosokoswa na mishale kadha wa kadha. Lango liliendelea kusogea. Sasa ilibaki sehemu ndogo sana kiasi kwamba mwili wake ungeliweza kupenya, lakini endapo kama atachelewa kamwe hatoweza tena kupita. Hatua za mtu mzima zipatazo 5 ndizo zilizosalia. Hapo Alexandra alijirusha misli ya mzamiaji apigavyo mbizi kwenye kina kirefu cha maji. Kishindo kikubwa kilisikika na vumbi kubwa likatemka, ngome ikatetemeka. Yote hayo ni baada ya lango kufungwa. Alihema haraka haraka akiwa yuko chini. Vumbi ilimpa tabu. Baada ya vumbi lile kutulia, akapata kuona vizuri mahali alipo. Aligundua kuwa tayari yupo nje ya mji wa Mozana, ila akahisi kuwa jopo lile la wanajeshi huenda likaendelea kumfuata, hivyo hakuona haja ya kuraza damu. Akataka kuanza kuisoma ramani ya kuelekea Osaka, kwani shughuli pevu ya kuchomoka Mozana alikuwa amekwisha ikamilisha kwa asilimia kubwa sana. Lakini akajikuta kitaharuki baada ya kujikuta hana ule mkoba wenye kitabu. Naam, mambo bado magumu. Patashika hiyo. Tukutane sehemu ijayo ili kujua kilichoendelea. Share mara nyingi ili usipitwe na kigongo hiki cha kusisimua. Gonga like yako, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kumbuka simulizi hii imetungwa na Alex wa Milazo. Unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0689 092 982. Hapa ni Simulizi Mix. Unaweza kutucheki kwa nambari yetu 0677 062 012. Mimi ni Director ON kutoka hapa Simulizi Mix.